Foleni kwa wengine. Mungu amefanya hivyo ili kutudiscipline. Kukudiscipline. Ndio maana hatueli afande libabe. Ukienda hospitali na wewe utahenyeshwa kichura. Daktari atasema, unasemaje? Tumboni. Chukua kakopo wako. Ndio naenda nako wapi? Kule, alafu ulete. Na nyota zako na heshima yako, huwezi kumtuma dereva, huwezi kumtuma houseboy, huwezi kumtuma mfanyakazi wa ndani, utaenda na kakopo kako. Sasa unaanzaje kuwa na kiburi wakati kuna mahali wanakushikisha vikopo? Unaanzaje kuwa na kiburi cha kulinga kujiona wewe wakati afya yako iko mikononi mwa watu? Unaanzaje kuwa na kiburi? Unaanzaje kujiona wewe ni matawi aliyekuweka huko nani? Wewe ni mtu wa kawaida kabisa. Mwangalie tena jirani yako, mwambie unajua niko na kuogopa, kumbe wa kawaida kabisa. Amen. Haleluya. Kwa hiyo hili ni kundi la pili la watu wanaojidai wao, ongea yake, tembea yake, kila kitu, unajisumbua. Kwa sababu sisi tunakuwa na mtu wa kawaida sana. Ndio maana humu ndani hakuna mtu anaandika budget kuja kwenye geti lako kukuomba. Mungu ametupa kila mmoja namna ya kutafuta mkate. Njia ndio zimetofautiana. Wewe uliamua kutumia njia ya elimu upate mkate, mwingine jembe, mwingine kupiga matofali, mwingine kuchomelea vyuma, mwingine kuzungusha nani. Tuheshimiane. Amen. Kwa sababu njia za kutafuta mkate haziwezi kutufanya tuwe tofauti, maana kuna mahali tutakutana wote, tutapishana mahali. Kama hujanielewa utaniuliza baadaye. Kuna mahali tutakutana tu. Uliyekula kuku wa kurosti, niliyekula matembele, tutapishana mahali. Kwa hiyo tuheshimiane. Amen. Amen. Mwambie jirani yako tuheshimiane. Kwa hiyo ya kujiona matawi utashushwa tu. Kwa hiyo hawa hawatafika kwenye semina. Kundi la tatu baadaye nitakwambia hili nitakwambia baadaye, siandika muda wangu, nimebakiwa na risali moja. Leo nataka tuwe na kautangulizi tu kidogo. Masomo yangu ambayo Mungu amenipa safari hii ni masomo simple, rahisi. Hata kama una kichwa kigumu hapo utaelewa. Na semina hizi ili uweze kuzifaidi, usije ukiwa serious. Kuja kama umekuja kijiweni, alafu mimi ndio kiongozi wa kijiwe, alafu tujadili maisha yetu ya kawaida. Kwa sababu nimeona wakati mwingi wahubiri tumeandaa mahubiri ya level za juu wakati watu wako chini, kwa watu wakapishana na mahubiri. Tunatumia misamiati migumu, mambo magumu, wakati watu wenyewe hawa ni simple. Vitu vinavyowasumbua hawa watu hawa sio mambo magumu magumu, ni mambo ya kawaida kabisa ambayo tunapaswa tuseme nao. Ndio maana safari hii nimekuja na kichwa kinachosema nikufundishe kanuni za kuishi na watu. Sasa mchungaji, kuishi na watu kunahitaji kanuni? Yes. Nilikuwa nawaambia watu juzi hapo, kama kuna viumbe pasua kichwa katika ulimwengu huu vilivyoumbwa na Mungu, ni kiumbe kinaitwa mwanadamu. Mwanadamu ni kiumbe cha ajabu, usimuone hivyo. Katika viumbe Mungu alivyoviumba ambavyo mpaka yeye mwenyewe anajuta navyo, Ni viumbe vinaitwa mwanadamu. Mwangalie jirani yako, maana wewe huna shida. Wewe huna shida kabisa. Shida iko na huyo jirani. Mwangalie jirani yako, mwambie kuishi na wewe nitapata tabu sana. Katika viumbe ambavyo Mungu aliviumba, kiumbe pasua kichwa ni kiumbe kinaitwa nani? Mwanadamu. Sasa mchungaji, unaongea maneno gani? Ukisoma kitabu kile cha Mwanzo mlango ule wa kwanza mstari wa 31. Leo naweka utangulizi tu, alafu jioni ndo tunaanza kushusha nondo. Yaani semina hii itakuwa nzuri kweli, hata kama umeahirisha kwenda mbinguni, lakini kwa kuwa umeamua kuishi na sisi, uje tukunyoshe ili tuishi na wewe vizuri. Amen. Mstari ule wa 31 kwenye kitabu kile cha Mwanzo mlango wa kwanza, pale pana kamstari ambako Mungu anajisifia. Mstari 31 anasema Mungu akaona kila kitu alichokifanya, tazama ni sio chema kawaida sana, ikawa nini? Alafu Mungu anapojisifia kila alichokifanya, tazama ni chema sana. Maana yake kwenye hivyo vyema akiwepo na nani? Mwanadamu. Nenda mlango wa 6, hiyo hiyo Mwanzo mstari wa 6. Mwanzo 6 mstari wa 6. Anasemaje? Bwana akagairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Huyu anayesema hapa ni nani? Aliyekiumba hiki kiumbe chema. Leo kwenye mlango wa 6 hajafika hata mbali na hawa viumbe. Amejisifia mlango wa kwanza, mlango wa 6 anasema najuta. Lile neno kugairi linawakilisha kujuta. Najuta kwa kuwa nimemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Sasa nikuulize swali kama una akili timamu. Mungu aliyekiumba hiki kiumbe anajuta nacho. Inawezekana hujanielewa. Yaani mwenye ng'ombe anayemulisha mashudu na pumba na kumtibu na kutoa kupe, anajuta na ng'ombe wake, anamkamua kwa kufunga miguu. Hebu niambie wewe jirani aliyekuomba kwamba bwana jirani nasafiri unikamulie ng'ombe wangu, yaani mwenye naye alikuwa anafunga miguu. Hivi wewe ambaye humulishi mashudu, umpi pumba, umlishi kitu gani, huyo ng'ombe unamkamuaje? Si inabidi ufunge na miguu ya mbele, ufunge na ya nyuma, ufunge na mkia, ufunge na, kwa sababu mwenye naye tu anateseka naye. Yaani namaanisha mwenye mbwa anateseka na mbwa wake, mpita njia. Kama Mungu aliyemuumba mwanadamu anafika mahali anasema ninajuta kwa nini nilimuumba mwanadamu, anahuzunika moyo. Aliyewaumba, wewe ambaye ukushiriki hata kuumba kisigino. Mwangalie tena jirani yako, mwambie kumbe kuishi na wewe kuna kazi. Kwa sababu kama mwenye naye anasema anajuta kumuumba mwanadamu, alafu hawa nao juta nao ndio mmoja mkeo, mmoja mumeo, mmoja mtoto wako, mmoja mshirika mwenzako, mmoja mwanakwaya mwenzio. Unakiona kibarua ulicho nacho? Kwa hiyo kuishi na viumbe hawa kunahitaji tekniki. Kuishi na viumbe hawa kunahitaji mafundisho ya ziada. Tukufundishe jinsi ya kuishi na kiumbe huyu, kwa sababu usipofundishwa utajuta kuishi duniani. Ndio maana leo kama kungekuweko na kifaa ambacho kinapima mioyo ya watu, Waliojeruhiwa, achana na magonjwa yale ya moyo, mioyo ya watu waliojeruhiwa na waume zao, jeruhiwa na wake zao, jeruhiwa na watoto, tungeenda kuona kuna mioyo inavuja damu, kuna mioyo imejeruhiwa mpaka mwisho. Juzi hapo nilikuwa nafundisha kwenye redio moja kule Arusha, kuna redio fulani kanaitwa Triple A. Wakanipa kipindi masaa mawili niongee mambo ya familia. Nikafundisha masaa mawili nikakosea. Wakasema toa namba, nikatoa. Kilichofuata nilijibu message kutoka kipindi kinaanza saa 2 mpaka saa 4. Nilipotoka tu pale nilijibu message kutoka hiyo saa 4 mpaka saa 6. Nikapata lunch, nikaanza kujibu tena mpaka saa 9. Nikastopisha, nikaingia kwenye seminar. Nilipotoka huko nikajibu message mpaka saa 9 usiku. Watu wanauliza, mtu anaeleza shida anayoipata kutoka kwa mwenzake, kiumbe huyu. Mpaka unamuuliza mama, mna watoto wangapi? Anasema watano. Unajiuliza wamezaaje? Watoto wote hao wamezaaje? Wanaleaje? Wanaishije maisha namna hii? Anakueleza mpaka unajiuliza, hivi hao wanaume wa aina hii waliumbwa muda gani? Mwanaume naye anakuambia maisha ya mke wake anavyomtesa, mpaka unasema wamama hawa ndo walitolewa ubavu wa wapi? Ni ule ule wa kushoto au wa kulia? Lakini unagundua watu wanavyoumia, na unagundua kinachofanya mpaka watu washindwe kuishi hivyo. Wengi hawajafundishwa, hawajapanuliwa akili zao wamjue kiumbe anayeishi naye na tabia zake. Unajua lazima tukupe elimu beyond, yani zaidi ya hiyo ulionayo, umwelewe kiumbe anaitwa mwanadamu. Huyu ni pasua kichwa. Natamani kufika Jumapili uzaliwe upya, uanze kumuona mwanadamu kwa jicho la tofauti. Kama ulikuwa na pressure zishuke, kama ulikuwa na vidonda vya tumbo vikauke, kama ulikuwa na maumivu ya kichwa kwa sababu ya msongo wa mawazo, kichwa sasa ki free space, mpaka uwe na amani, mpaka ufike mahali useme Mungu wangu, nilikuwa nateseka na kiumbe huyu, kumbe. Amen, haleluya. Huyu kiumbe ni shida. Kuishi na mwanadamu ni tabu. Wewe angalia tu serikali yetu inavyoteseka na sisi, ili tukae kwenye foleni, kwenye mstari. Imetafuta kitu kinaitwa jeshi la mgambo na virungu, hatujasikia. Imetafuta kitu kinaitwa polisi, hatujasikia, na virungu vyao na pingu na kila kitu. Wamejenga vituo kila kona, hatujasikia. Ina kitu kinaitwa mahakama, ituambie 1 ongeza 1 2. Maana sisi unaweza ukasema 8 alafu mkabishana mpaka usiku. Wakasema tutafute kitu ambacho kitaamua mambo, kinaitwa mahakama, hatujasikia. Tumetafuta kitu kinaitwa gereza, kiwe kinatunza watu kule, kinawanyosha waliopinda. Mtu anatoka kule anapitiliza kuiba. Kiumbe hiki kimeshindikana mpaka serikali imeitika abe. Sasa kama serikali yenye polisi, mgambo, sijui nini nini imeshindwa na kiumbe huyu, wewe ambaye huna kituo cha polisi nyumbani, huna mahakama, huna pingu, huna nini, unafikiri utaishi na huyo kiumbe kirahisi tu? Angalia jinsi barabarani humo wametuchorea michoro, wakaweka hapa pana ng'ombe zinavuka, punguza mwendo, yeye ndio 120. Wakasema hapa pana shule, punguza mwendo, yeye ndio 200. Wakasema hapa sio pana, wakasema hey, tumechoka na kiumbe hiki, hakisomi,